Chaneli yetu. Naitwa demistartz au Adobe. Nawakaribisha katika YouTube channel yangu
Adobe Beats.
ambayo inahusika na music production, graphics designing na mambo yote yanayohusika na designing kiujumla, graphics designing, motion designing na mambo yote yanayohusika na graphics na music kwa ujumla. Nawakaribisha sana, asante. Leo naenda kuonyesha jinsi gani nilivyofanya review au kufanya review ya beat yangu niliyoitengeneza kupitia FL Studio. Na leo naenda kufanya review ya baadhi ya vitu nilivyopiga, plugins na namna nilivyotengeneza nikiwa kama beginner au mtu ambaye ndio anaanza hizi shughuli za music production. Naenda kuonyesha vile vitatu namna nilivyopiga. Tukianza na kiki, nikianza na kiki nilivyoipiga ilikuwa inalia kama hivi. Percussion zangu zililia kama hivi. Nilipiga gitaa kawaida tu, gitaa inapatikana kwenye Empo. Nilipiga beat lingine, gitaa lingine hii inapatikana ni nylon guitar ambayo inapatikana kwenye Kontakt. Ni plugins ambazo zinapatikana free, ukizitafuta zinapatikana. Pia nilipiga Nexus. Kwa Nexus nilipiga kuna kitu kinaitwa War, inaitwa Voice, inaitwa Arm of the Heaven. Nilipiga gitaa hii ipo kwenye Kontakt. Kontakt kwenye gitaa, Kontakt kwenye Giant, the Giant kama unavyoiona. Nikapiga gitaa fulani inaitwa Chu. Pia nilipiga violin Kontakt unavyoiona. Aka nika nditu kama kanapita kwenye Yamaha. Hii ni Shepherd kamlufi fulani. Pia flute nilipiga kama hivyo kwenye Expand 2. Pia nilipiga kalimba, mpaka kalimba ipo kwenye Expand 2. Pia nilipiga piano hii ambayo inapatikana kwenye The Giant Kontakt. Nilipiga pad ambazo kwenye Nexus. Pia nilipiga bass ambayo inapatikana kwenye Empo bass ambayo inaitwa Echo Bass. Pia zote ni bass. Pia nilipiga arpeggios ambayo inapatikana kwenye Purity. Pia nilipiga bass brass zinalia kama hivyo ambazo zinapatikana kwenye Purity. Pia nilipiga piano nyingine ambayo inalia mwanzo mwisho hii. Piano moja nzuri inapatikana kwenye kama inavyo. Kuna gitaa hii ambayo ni kwenye Sunburst Electric Sunburst. Inalia kama hivyo. Tuntu vionjo tudogo tudogo ambayo nilipiga kwenye Purity. Pia Orchestra Kit pia. So hivi ndio vitu vyangu nilivyopiga. So tusikie jumla jinsi ilivyolia mwanzo mwisho.
Adobe Beats.
Shukuruni nyote mliokuwa nami mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii. Nasema asante sana, asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tunahitimisha tutorial yetu hii. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, pia kushare kwa ndugu jamaa na wote ambao wana mapenzi ya kupenda kujifunza mambo ya music production na mambo ya creation, yani ubunifu unaohusiana na mambo ya muziki na graphics design. Asanteni.